Ni kujanyoosha. Ingawaje pano nyambwa ni salamu za wakina mama. Salamu za wakina mama kwa vile nazungumza mie mwana mama, bali zinahusu umma. Bali mzungumzaji mie mwana mama. Maana kuna wengine wakasikia salamu za kina mama, wao wanageza zinawahusu wakina mama watupu. Salamu za kina mama kwa vile zinazungumzwa mama, kwa hiyo na kwanza nilichokikusudia kuja kukishusha kwa siku ya leo. Ndugu zangu Wazanzibari wenzangu, karibuni kuchakua na daftari. Kwa maana hiyo nawaomba na kuwanasihi sana kwa yoyote haikuwa kana kijana ambaye kemetimu kuandikishwa kunako daftari la Mzanzibari ambalo la kuja kupiga kura, ampeleke akandikishe. Sinasema kwa ACT tu, hata vijana wa CCM, Chadema, CUF, UDP, wote kama wawapo wanao majumbani wazazi, watoto wao wapeleke wakati wametimu kuandikishwa kunako daftari la kupiga kura la Wazanzibari. Na nasema ja hivyo kwa sababu mchaposema mnawacha wana wenu majumbani wasende kujiandikisha, ino Zanzibar linajabaki kumbukumbu li ja vile watu wanavyosema kumbukumbu ya Karume, maana yekemewa hapo heangalia katajwa, maana njo kuna kumbukumbu zake. Kwa maana hiyo na wanasihi Wazanzibari wenzangu mnaoishi mna Zanzibar, Wazanzibari wenzangu, maana daftari linalokuja la Wazanzibari maana la Tanganyika limepita, la wageni lisi, maana tukasema Tanganyika wengine wanakoswa. Daftari la wageni limekuandikishwa. Kwa hiyo lililobaki letu siye wenyeji Wazanzibari. Cha pili, bali kinahusiana na hilo daftari. Wenzetu, mkasema wenzetu mnafahamu, wenzetu ni makoo ya kunguru. Narudia tena lile lile alilosema, wenzetu ni makoo ya kunguru, yani ni viongozi wa CCM. Si muda wa kubania na maneno, kiunaga ubaga tunakwenda. Makoo ya kunguru tunasema wana kawaida ya kujitenda wao ndio wanao haki ya kuchukua vijana ama kuwa na watu wengi. Heya tena kuku hana haki ama ndege mwingine yoyote hana haki ya kuwa na vile vifaranga. Narudia ili mumfahamu. Makoo ya kunguru kinapochukuliwa kijana cha kuku, basi kuna kuwa hakuna lolote, na kijana cha kuku ni wanaowana wa vyama vyengine, ikawa ACT, maana hasa wa ACT kale yevukafu heya vino sasa wa ACT waonjo wana wa kuku hasa ambao kunguru wa wakaza kuwachukua. Heya akachukuligwa yao tu, ama pengine kagu kwa bahati mbaya, kazi inakuja. Kuku wote watataka wachezeshwe msakato, ilije kijana lazima kirudi. Sasa nakuja pano, wenzetu wanawapiga kura hewa wa mwaka jana 2020 ambao wevu waandikishi wapiga kura wao ni wapiga kura 7,000 wevu waandikishi wo. Na kwa njama zao baada ya kuwa hawalifanikiwa kwa kiasi ambacho watarajii, livyokuja daftari la Tanganyika ama daftari la wageni, ndio maana baadhi ya mawakala, kwa nini silika au wakala bali kingeeleweka jakichavyo kujaeleweka kunako daftari la Mzanzibari. Wevu waseme kwamba si ruhusa kumwandika kwamba kana kuja huyo na njokuka au wakala kwamba ukandike tena, kemekuja Joni, kemekuja Jennifer, we usikilize tu na umtizame utuwe idadi yako kuno, uyoko ya kwanza, yuno ya pili, ya tatu, ukaewa kuno ya wana idadi. Leo andikishwa 200. Heya huna majina. Sasa wale watu wao 7,000 vino sasa njo wanaopelekwa kunako ofisi ya vitambulisho.
Ili waje wawalete kunako zeki. Mawakala wenzangu, mje muwe macho vyo. Mje muwe macho. Mimi nasema Mtende hawandiki. Kwa sana jawambia tu kwamba ya wageni lisi vino sasa tunaochaka Wazanzibari. Na kama kanakonekana kwamba unokeme timu ya miaka 5 ya kuwakae, basi andikishwe sehemu yake ambayo kanakaa. Tusijeletewa mabasi kwamba mtu kanakaa Michavi ukaja ukawaleta Mtende. Najapigwa mwanzo kunako daftari hilo la Wazanzibari, najapigwa mwanzo kwa Mtende. Kwani wakakaa wanakwambia wakikaa hawahubiri nini amani. Tunashindwa kuhubiri amani kwa sababu hakuna amani wakati hapana haki. Pakatendwa haki, jayano hayatokee. Sasa ili tusije sokotana kunako daftari la Wazanzibari, wasije tuletea Watanganyika wakati muda wao wisi. Wawandikishi 9,000 kwa majimbo yote mawili, 9,000 wauandika. Mwaka jana 2020 wawandikishi 7,000, ila hawalifanikiwa kwa kiasi chao wachijakikusudia. Kwa hiyo duru inoandikishi 9,000 ili sasa hivyo vitambulisho vyao, na ndio maana tukenda sie Wazanzibari hasa kunaja kuambiwa sistimu haisomi, njoo kesho au utapigiwa simu, tarigisi haijatimia hii, manake majina yana makosa. Njoo na tarigisi ya babako, njoo na tarigisi ya mamako au kitambulisho. Wanatuvirigisa, bali wakenda Watanganyika ambao pano si kwao, wanawaka vitambulisho vya Uzanzibari, wakati si Wazanzibari wenyewe tunavirigiswa. Tunasema kwamba ya wawazi hawanasingiziwa. Kwa hiyo wakachaka amani itawale, pawe na haki sawa. Pakawa na haki sawa, hatukwaruzana hata ukuche. Heya pakakosekana haki hapatambuliki, maana pachachafuka. Kwa hiyo nakuombani sana muopata nafasi za uwakala, mkaja mkakaa kunako mabanda yenu, hakuna kuwa naoga mtu ama wa mjini njo mzowe, hakuna kumuogopa mtu, maana sote tuna haki ya kuandikisha wana wetu, tena mtu wa mkomalie hasa. Mimi nasema kwa mwanzo kwa Mtende ukoko kichaeleweka mapema mapema sana, na kama wachatenda siku 7 zote wakala na kamie, wala sibadilishi wakala. Wakala yangu chamwambia kabeka nje huko benchi, kwani wachezaji hungia uwanjani, wengine wakatuligwa benchi huko, anayekonekana kachoko tena njo wakati ya kumlivu. Heya mie sina machofu, wakati hapa na mpaka usiku kuna muda wake, sina machofu. Musiwe naoga, uno si wakati wa kuwa naoga. Wakati wao wanasema hatuna hubiri amani, nao amani hawaiji, waijua amani ya majina tu kwamba kevuko rais kana kuitwa amani, bali hawana amani ya mitaani. Kama wevu wana amani na imani, wasingetuvunjia mageti umu wakaburura waume zetu. Amani inapatikana pakawa na haki. Kama kweli pevu na haki, wasingebururwa waume zetu. Na wao wachukua wengi ni wanaume. Maana kavijua akamchukua mwanamme tena we mwanamke kuchanyong'onyea. Si mwanamke mievyo. Mie hata kama mumekuja mchukua siku ya uchaguzi hasa, mie nakwenda kurani na nchasimamia kura wakati silikwambiwa kafu. Manaka akafu ichabidi wende ukakae uzuka ukatuligwe ndani. Haya kwa kumchukua tu kwa mvirigise, si virigisiki. Nakwambiani tena mawakala ambao mupata nafasi, msijeregea regea. Wana kila mbinu na njama wanazozipanga. Wewe ukamwona tu yuno kana kwambia yuno si mkazi wa pano na wala si Mzanzibari. Kwa hiyo kuna mwambia tu sheha uyotayo kanakaa wapi, jina lake nani, ukana uwezo hata hicho kijitambulisho acho kwa kuna gakamata, alafu kuna muuza kuna kuitwa nani.
Kama njoka cha wahana kifahamu hicho kimtende unaitwa nani mama? Wakati si jina lake. Wallahi kachakwaga tu. Kachakwaga. Mbinu hizo wanazo. Wano wenzetu makoya kunguru wana kila njama za ufisadi. Tumewasoma huko nyuma, wanatupitii mumo, tunakaa tukastahafiru. Tupitii mumo, hawana cha kutubisha. Na ndio maana unaposimama jamno ikisati na mtu kana kuja, hata umengine usizungumze, uzungumze kidogo kidogo na manini, useme unachochaka ilije usikuwe majukwani. Mie sinavyo. Sinavyo cha kuletewa mie. Kwani kwanza ga wazee wo sina. Hasa kama mtu kana uwezo aniletega wala wazee wangu mie. Nje nyishi nao na uwezo kidogo wa kumwambia wakati kuletewa ano haya sikaa tu hazungumza heya kura yoje ndanayo esiti. Musiwe naoga. Wakina baba, wakina mama, vijana, wazee. Tunatambua na jai hivyo. Mawakala mnaopeleka wawe wakazana, wawe wazungumzaji. Kwanza CCM oga. Mawakala wa CCM oga wanajaminisha kwambaje mlangoni kuna kuwa na polisi. Sasa wao hugeza ule polisi kaja walinda wao tu. Kumbe kana kuja kwa watu wote. Kana kuja kwa watu wote. Mewe wafiki kunyambia mama kuchaya wanje mana kuwa mkorofi. Uya askari kuna monayo. Hamwambia askari mono tangu nangia mlangoni namuuza salamu aleikum na kitambulisho changu akachona. Si kama njo kwazaje. Kwa hiyo wakaregea weji wanjonyi wa mkorofi tu. Kwa hiyo nanyi mje mkaze boti askari mtu. Askari mtu na ukamwambia kana fahamu. Na ukamwona kana kwenendea sivyo. Namba za simu ziwamo ingawaje wanazuia vijisimu vyetu, wana vitu waje hapa kuna benchi ama waseme usingie na simu maana wana uhalifu. Ukona kana kuletea mbambamba sema ndajisaidia ukayawa huko ripoti kwamba askari mwakuja mtende chumba cha kuandikisha wakala kanaletea sio. Atizame huko kama hanaja kwenda vua koti. Huko kuna viongozi wa makini na tuowaamini sie. Tuna viongozi wa kuwa makini, tuna viongozi tuowaamini wanaotuambia ya ukweli. Sisi CCM wanaotuficha kuficha ukweli wakatuambia jiongo. Kama kweli watenda maendeleo umomusingeja mashimo barabarani. Vino sasa tutendea makaro ya rangi za mahandaki kabisa. Njoo anayochimba umo njiani ukapita. Pia mbinu zao zile. Kwa maana hiyo mimi namalizia salamu zangu kwa kusema kwamba tuwe makini na vijana wetu. Tuwapeleke kunako uandikishaji. Uandikishaji unakuanza tarehe 11 mwezi wa 3, mnaochoya kizungu tarehe 11 Machi mpaka tarehe 13. Ni siku tatu zo, 11, 12 na 13. Tuwapeleke bwana vijana wetu. Sheha uko na kana lega lega kuna mwambia tu kwamba yuno mie mvya siku kaza na cheti chake kinopa na kitimu kacha kuandikisha. Hachomleta Joni ikawa asijengia Masudi abadani na katika timu kichaeleweka mapema. ACT